Yes, habari mpenzi mtazamaji za leo hii, taarifa ambazo tumezipata hivi punde kutoka pale nchini Israeli. Tunaambiwa kwamba waziri mkuu wa Israeli Benjamin Netanyahu amesema kwamba wito wa rais wa Ufaransa Emmanuel Macron wa kuwekewa vikwazo vya silaha ni fedheha. Waziri mkuu wa Israeli Benjamin Netanyahu amemkosoa rais wa Ufaransa Emmanuel Macron kuhusu wito wake wa kusitisha uwasilishwaji wa silaha kwa Israeli ili zitumike pale Gaza. Macron ameambia redio ya Ufaransa kwamba kipaumbele ni kwamba turudi kwenye suluhisho la kisiasa, kwamba tuache kuwasilisha silaha za kupigana huko Gaza. Katika mkutano wa kilele mjini Paris siku ya jana, Rais Emmanuel Macron wa Ufaransa alionyesha wasiwasi wake kuhusu mzozo wa Gaza ambavyo unaendelea licha ya wito ya kusitisha mapigano, na pia amekosoa uamuzi wa Israeli kutuma wanajeshi wa ardhini nchini Lebanoni. Netanyahu alijibu aibu kwao, akimaanisha kwamba Macron pamoja na viongozi wengine wa magharibi ambao wametoa wito wa kile ambacho amekitaja kuwa ni vikwazo vya silaha kwa Israeli. Na wakati hayo yakiwa yanaendelea, mpenzi mtazamaji, tunaambiwa kwamba kundi la wanamgambo la Hezbollah limesema kwamba wapiganaji wake wamekabiliana na wanajeshi wa Israeli katika eneo la mpaka wa kusini mwa Lebanoni. Hezbollah imesema kuwa wapiganaji wake walikuwa wanakabiliana na wanajeshi wa Israeli katika eneo la mpaka mwa kusini mwa nchi hiyo. Hezbollah imesema kwamba wapiganaji wake walikuwa wakikabiliana na wanajeshi wa Israeli katika eneo la mpaka kusini mwa Lebanoni, ambapo jeshi la Israeli limesema kwamba limewashambulia wanamgambo hao wa vuguvugu ambalo linaungwa mkono na nchi ya Irani katika msikiti mmoja. Ghasia ambazo zimeongezeka kwa kasi kabisa siku za hivi karibuni zimeshuhudia mashambulizi makali ya Israeli katika ngome za Hezbollah kote Lebanoni, huku askari wa nchi kavu wakifanya uvamizi karibu na mpaka na kubadilisha karibu mwaka mmoja makabiliano ya mpakani kuwa ni vita kamili. Katika shambulio la kwanza la anga ambalo limeripotiwa na Israeli katika mkoa wa kaskazini mwa Tripoli katika mzozo wa sasa, kundi la wanamgambo wa Kipalestina la Hamas limesema kwamba mashambulizi hayo yameua takribani watu 20 pamoja na kiongozi wao katika ukanda huo. Hayo yanaendelea katika upande wa Mashariki ya Kati. Mpenzi mtazamaji, twende moja kwa moja mpaka pale Ukraini ambapo tunaambiwa kwamba kunyongwa kwa wafungwa 93 wa vita. Ukraini imehifadhi ushahidi kuhusiana na kunyongwa kwa wafungwa 93 wa vita wa Ukraini kwa mujibu wa afisa wa sheria aliyepewa jukumu la kuchunguza udhaifu huo wa vita. Ukraini imehifadhi ushahidi kuhusiana na kunyongwa kwa wafungwa 93 wa kivita wa Ukraini kwa mujibu wa afisa wa sheria amepewa jukumu la kuchunguza uhalifu huo wa kivita ambao unahusiana na uvamizi wa Russia nchini Ukraini. Kiongozi huyo ambaye anaongoza idara ya ofisi ya mwendesha mashtaka mkuu ambaye anahusika na uchunguzi wa uhalifu ambao umefanywa katika vita vya kutumia silaha, akitoa takwimu ya hivi karibuni wakati alipozungumza na vyombo vya habari moja kwa moja siku ya leo. Anasema kwa sasa tuna habari kuhusu vifo vya wanajeshi wetu 93 ambao waliuawa kwenye uwanja wa vita. Kiongozi huyo aliambia Dave Nova, matangazo ambayo yanaunganisha chaneli nyingi za televisheni pale nchini Ukraini. Na mpenzi mtazamaji, katika ukanda wetu huu, katika bara letu hili hapa la Afrika, pale Afrika Kusini tunaambiwa kwamba mamia wameandamana pale Cape Town wakipeperusha bendera za Palestina. Mamia ya watu wameandamana katikati mwa mji wa Cape Town wakiadhimisha mwaka wa kwanza kabisa katika mzozo wa Israeli pamoja na Hamasi. Mamia ya watu wameandamana katika mji wa Cape Town siku ya jana wakipeperusha bendera ya Palestina na wakiimba nyimbo dhidi ya Israeli katika maandamano ya kuunga mkono Gaza na kuadhimisha mwaka wa kwanza kabisa wa mzozo wa Israeli pamoja na Hamasi, wakiwa na mabango ambayo wakishutumu Israeli pamoja na mauaji ya halaiki pamoja na ubaguzi wa rangi. Waandamanaji hao wengi wao wakiwa wamevalia scarf ambazo zinaonesha mavazi rasmi kabisa ya Kipalestina na ambayo inaashiria mapambano ambayo yanaendelea kule dhidi ya Israeli, wakitembea hadi bungeni katika maandamano ambayo yameandaliwa na kampeni ya mshikamano wa Kipalestina. Mpenzi mtazamaji, tunaambiwa kwamba kampuni ambazo zinasambaza nishati ya jua zinasemekana kuwa ni miongoni mwa kampuni ambazo zinakuwa kwa kasi zaidi katika bara hili la Afrika. Wanasema kampuni ambazo zinasambaza nishati ya jua kwa baadhi ya kaya Maskini zaidi huko Afrika ya Kati pamoja na Magharibi inasemekana kuwa ni miongoni mwa kampuni ambazo zinakuwa kwa kasi kabisa katika ukanda huu wa Afrika. Kampuni ambazo zinasambaza nishati ya jua kwa baadhi ya kaya masikini zaidi huko Afrika ya Kati pamoja na Magharibi inasemekana kuwa ni miongoni mwa zinazokuwa kwa kasi zaidi katika bara hili la Afrika, ambalo serikali zake zimekuwa zikihangaika kwa muda mrefu kushughulikia baadhi ya miundombinu mibaya zaidi duniani na matatizo ya mabadiliko ya hali ya hewa. Bei za chini za dola 20 kwa taa ambayo inatumia nishati ya jua hadi maelfu ya dola kwa vifaa vya nyumbani pamoja na mifumo ya burudani. Afrika ya Kati pamoja na Afrika Magharibi ina viwango vya chini zaidi ya usambazaji wa umeme huko Afrika Magharibi, ambapo zaidi ya watu milioni 220 wanaishi bila umeme. Hii ni chini ya kiasi cha 8% kwa mujibu wa Benki ya Dunia. Wengi hutegemea zaidi, anakuambia mafuta ya taa hali pamoja na mafuta mengine ambayo yanajaza nyumba na biashara mbalimbali, moshi pamoja na hatari ya kusababisha moto katika mazingira ambayo wanakuwa wanaishi. Na mpenzi mtazamaji, kutana na huyu hapa Daniel Chapo, mgombea wa urais pale nchini Msumbiji kwa chama tawala ambaye anatarajiwa kushinda. Akifanya kampeni anakuambia ikilenga tufanye kazi. Daniel Chapo anakuambia mwenye umri wa miaka 47 anatarajiwa kusimamia ujenzi wa miradi ya gesi asilia. Mgombea kiti cha urais wa chama tawala nchini Msumbiji katika uchaguzi wa mwezi huu, ambaye ana uhakika kabisa wa kushinda, huenda akaendelea kutegemea jeshi la Rwanda pamoja na fedha za Ulaya ili kupata viwanda vyake vikubwa vya gesi katika jimbo ambalo limekumbwa na ghasia ambazo zinafanywa na kundi la wanamgambo wenye msimamo mkali wa Kiislamu. Wanasema kwamba akifanya kampeni chini ya kauli mbiu tufanye kazi, mwalimu wa zamani wa shule ya msingi Daniel Chapo mwenye umri wa miaka 47 anatarajiwa kusimamia ujenzi wa miradi miwili ya gesi asilia ya LNG, ambapo kwa sasa hakuna kazi ambayo inafanyika kwa sababu ya ukosefu wa usalama katika jimbo la Kaskazini. Wanasema kwamba ili kufanikisha hilo ni lazima ategemee sana jeshi la Rwanda ambalo limeletwa na rais wa sasa Filipe Nyusi mwaka wa 2021 ili kuimarisha vikosi vya ndani ambavyo vinapambana na waasi hao. Wanasema kwamba akifanya kampeni chini ya kauli mbiu tufanye kazi, mwalimu wa zamani wa shule ya msingi Daniel Chapo mwenye umri wa miaka 47 anatarajiwa kusimamia ujenzi wa miradi miwili ya gesi asilia ya LNG, ambapo kwa sasa hakuna kazi ambayo inafanyika kwa sababu ya ukosefu wa usalama katika jimbo la Kaskazini. Wanasema kwamba ili kufanikisha hilo ni lazima ategemee sana jeshi la Rwanda ambalo limeletwa na rais wa sasa Filipe Nyusi mwaka wa 2021 ili kuimarisha vikosi vya ndani ambavyo vinapambana na waasi hao.